Bana, mke na mchepuko wa Murat wamekuwa maswaiba wazuri. Bidada Neslihan ambaye ni mke wa Murat alikuwa akimwelezea kila kitu kuhusu maisha yake yeye mwenyewe kwa bidada Damla ambaye Damla ni mchepuko wa Murat. Sasa Damla anajikuta anajua kila kitu kumuhusu bidada kwamba wapo kwenye mahusiano ya miaka 12, wana watoto wawili. Sasa lakini bidada Damla roho ikawa inamuuma kwa sababu kila alipokuwa akizisikia sifa za bwana mkubwa Murat, roho inamuuma kinoma noma. Story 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 story. Wakasema basi tufike mgahawani tupate chochote kitu. Wakafika mgahawani wakaagiza chakula, wakaanza kula. Wakati anakula, Neslihan akaanza kumuuliza, wewe unajihusisha na masuala gani? Akasema mimi ni mchoraji. Mbona oh, ni mchoraji. Basi napendeza, nataka nikukaribishe kwa rafiki yangu naye anauza masuala ya michoro michoro, na kwamba ukaribishe, alafu nataka pia umsaidie mtoto wangu wa kike anayependa masuala ya kuchora chora, nitakukaribisha nyumbani kwangu. Huko akaanza sasa kumuuliza, je, una mpenzi? Anambia ndio, mpenzi ninaye, ila sijui wanaume nao wanaona kama kinga kwenye mahusiano sijui nini nini. Anambia basi inabidi nimlete mume wangu mimi Murat aweze kumshawishi mpenzi wako na aweze kukuoa. Anambia oh, basi sawa. Bidada Damla akaondoka zake kuelekea msalani. Sasa upande wa pili nako Murat alikuwa akiwashiwa moto na mama mkwe, mbona kwa mzembe na mwachaje mke wako mgonjwa aende akazurure zurure? Sasa bwana mkubwa Murat kabidi amjulie hali mke wake, mke wangu uko wapi? Ambaye niko mgani hapa. Uko na nani? Ambaye niko na Damla. Sasa akaanza kumwelezea Damla ambaye yupo naye pale kila kitu. Sasa bwana mkubwa akaanza kupanic, Damla inakuwaje? Bwana mkubwa nikasha panic, akajua sasa kashagonganisha magari. Baada ya pale bwana mkubwa Murat akaanza sasa kuzipiga simu za bidada Damla, piga piga. Sasa bidada Neslihan akaziona, lakini hakuzipokea. Akamwambia Damla, kipenzi chako amepiga, amepiga eh. Sasa wakati bwana mkubwa Murat anakuja kukutana na bidada Neslihan. Sasa huku Neslihan naye alikuwa anapata kuonyeshwa picha za au michoro ya bidada Damla. Sasa kata naangalia angalia, akaanza kumsifia, ah, michoro yako mizuri, najua bana, mimi nimeielewa, mimi nataka uniuzie huu mchoro, au mchoro ni mkali sana, unajua mimi yani. Bidada anajikuta sana anajielezea kila kitu kwa Damla. Akaanza kumuuliza, je, vipi na mahusiano yako yapoje? Sasa bidada Damla akaanza kusema mahusiano yangu mimi machozi yanatoka toka. Sasa Murat akafika mpaka kwenye ule mgahawa ambao mke wake yupo, anaingia sasa ndani, anamkuta mke mchepuko wapo pamoja, afu anapiga story, hawana hilo wala lile. Sasa bwana mkubwa Murat hakupanika kufanya chochote, akafika pale, hey, habari mpenzi, mambo po, huyu anaitwa Damla sio nini nini. Sasa bwana mkubwa Murat alipofika pale tu, mke wake ategemea kwamba atamsalimia vizuri Damla, atajuliana naye. Sasa lakini bwana mkubwa Murat akabadilisha upepo, akaanza sasa kumfokea, wewe Damla unataka nini? Eh, wewe ushamsaidia mara moja mke wangu. Nini nini unataka nini? Unajipendekeza? Eh, le le foka foka. Damla, mbona kama nisameheni jamani. Sasa kati nataka kuondoka, bidada akabidi amwambie, sikiza, mume wangu ndio huwa alivyo, msamehe. Sasa mwisho wa siku Damla akatoa siri ya kwamba hivi mpenzi wake yeye ni mume wa mtu. Bwana mkubwa Murat alichanganyikiwa. Ule ugomvi wa kuishia pale ukarudi mpaka nyumbani. Sasa Murat akaanza kuzinguana mke wake. Ule ni mshenzi, usitaki uwe na mazoea naye. Elele kabla basi mume wangu nimekuelewa, punguza hasira, usio nafikia watu wengine siku nyingine hivyo. Akasema sawa. Mwisho wa siku bwana mkubwa Murat akamwaga mke wake akisema anaelekea kazini. Je, atamfanya nini Damla?